Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salatu rabbi wa salamu alayhi, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia safari ya Isra wal Mi'raj. Tukazungumzia vipi mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kutoka katika mji mtukufu wa Makka akaelekea mpaka akafika Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa. Kisha tukaangazia safari yake ya Mi'raj, mwanzo alipokuja mpaka mbingu ya kwanza, akawa ni mwenye kuona hali tofauti tofauti. Katika mbingu ya kwanza alikutana na Nabillahi Adam alayhi salam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaoneshwa aina ya adhabu tofauti tofauti, watu ambao waliofanya makosa duniani ni adhabu gani inaongojea. Aliangazia adhabu ya watu wanaokula mali ya yatima. Kisha akaangazia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutueleza adhabu ya wanawake ambao waliweza kuwadanganya waume zao kwa kupata mimba nje, kisha baadaye kuwadanganya wale watoto ni wao, ni adhabu gani na wasubiri. Kisha hali ya watu ambao wanaosengenya watu, kisha hali ya wale ambao wanaozini, kisha hali ambao wanaokula riba. Baada hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa twende mbingu ya pili. Hapo ndo tulikwamia katika darsa iliyopita. Asema thumma urija bina ila samai thaniya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikapelekwa mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam akaomba ruhusa afunguliwe mbingu ya pili. Faqila man ant, akaulizwa wewe unayeomba ruhusa kuingia mbingu ya pili, wewe ni nani? Man anta? Qala, akasema Jibril, ni mimi Jibril. Faqila man ma'ak wa man ma'ak, ni nani ambaye yuko pamoja na wewe? Qala Muhammad, aliyekuwa na mimi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila waqad ursila ilayhi, huyu uliyemleta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, ameitwa, umetumwa umlete? Qala na'am, Jibril akasema na'am, nimetumwa nimlete. Qila, wakaambiwa wote wawili, wakafunguliwa mlango wa mbingu wa pili. Marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, marhaba, karibu, na ni mgeni mkubwa leo amekuja kututembelea. Wakimkusudia nani? Mgeni mkubwa wakimkusudia nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jibril kila siku huenda kwa Allah akachukua wahi, sio? Lakini wanamkusudia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tukafunguliwa mbingu ya pili, mlango wa mbingu ya pili tukaingia. Qala fafutiha lana, tukafunguliwa. Nikiingia katika hali ya kuingia, fa idha ana bibnai alkhala, nikifika pale nikaona watoto wawili, nikaona mandugu wawili ambao mama zao ni mandugu, bimaana ni wawili ambao ni cousins lakini mama zao ni mandugu. Ibnai al-khala Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam alayhim assalam. Asema nikakutana na wawili ambao mama zao walikuwa ni mandugu, nikakutana na Yahya ibn Zakaria alayhim assalam wa Isa ibn Maryam alayhim assalam. Mtume Mwenyezi Mungu tunasema alayhi, tukisema Yahya, afwan, tukisema mathalan Musa tunasema alayhi salam. Lakini kwa nini Yahya ibn Zakaria tunasema alayhima assalam, wao wawili amani iwe juu yao? Na kwa nini kwa Isa ibn Maryam tunasema alayhima assalam, wawili amani iwe juu yao? Anaweza kujaribu? Naam, naam, ahsant. Yahya alikuwa mtume, babake alikuwa mtume. Sasa wakiambia Yahya ibn Zakaria alayhima assalam, naam, na Isa mamake ni Maryam binti Imran, ambaye ni mwanamke bora, Maryam na sasa Isa pamoja na mamake alayhi assalam. Lakini mtume wetu tunasema alayhi, yeye peke yake. Nabillahi Adam tunasema alayhi, yeye peke yake. Alayhima ni wawili. Taib, wakiwa watatu kwenda juu ni alaihim, alaihim. Hii ni katika mambo ya dhamair katika lugha ya Kiarabu. Faqila Jibril, sasa hakujua ni kina nani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameona watu wawili wako pamoja. Jibril akamwambia hadha Yahya wa Isa, huyu ni Yahya na huyu ni Isa. Fasallim alayhima, nenda ukawasalamie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam for the first time anakutana na Yahya alayhi salam na Isa alayhi salam. Qala fasallamtu, nikawasalimia. Faradda, wakarudishia salamu. Na salamu bora ni mambo vipi, sio? Salamu bora ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tahiyatu yawma yalqawnahu salam. Malaika watu waumini tukiingia peponi, salamun alaikum bima sabartum. Salamu bora ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsant. Kwa hivyo wakamjibu kwa jibu bora wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma qala, wao wawili wakafurahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, marhaba, karibu, tunakupokea vizuri, bil akh, ndugu yetu, as-salih, aliyekuwa mwema, wan nabiy as-salih, na mtume aliyekuwa mwema. Wada'u li bi khair, wakamwombea dua kwa khairi. Walimwombea dua nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna nukta muhimu hapa nataka kuangazia, ni masala ya mtu kukuombea dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ndo bora katika mitume, lakini bado alimwombea nani amwombee? Bado nani walimtilia dua? Isa alayhi salam na Yahya, lakini kidaraja yeye yuko na daraja juu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuona Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akifunga safari ya Madina, kutoka Madina akielekea mji mtukufu wa Makka, akitaka kutekeleza ibada ya Umra. So kama kawaida Umar ampenda mtume wake, akaenda akamwaga, akamwambia Rasulullah, mimi naenda Makka kufanya umra. Mtume sallam akamwambia la tansawni min salihi duaik, usinisahau katika dua zako. Kwa hivyo faida kubwa tunayopata ni kwamba mtu aweza kuwa wamshinda ama yonekana na daraja ya juu, lakini hatujui dua ya nani inakubalika. Hatujui dua ya nani inakubalika, na hatujui ni nani ana siri gani baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu hamujui siri zao. Labda kwa ajili ya faida nitoe kisa. Katika mji wa mtukufu wa Madina, baada ya masahaba kuondoka, mmoja katika aima, na nafikiri kama sijasahau ni Muhammad ibn al-Munkadir, alikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kulikuwa na ukame, hakuna mvua. Tukawa ni wenye kuomba sana sana, tukitoka tukiomba ya Rab asqina. Imam akipanda akiswalisha akiomba dua, afwan, akipanda khatib kwa mimbar akisema Allahumma asqina, Allahumma aghithna, lakini hakuna mvua inakuja. Asema siku moja nimekaa msikitini katika hali ya giza, akaingia mtu na yeye yuko kwa kona, sema akaja akaswali katika raudha karibu na mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule akanyosha mkono, akaswali raka mbili, akanyosha mkono akasema, ya Rab, wajua siri gani iko baina mimi na wewe, na kuomba ya Rab tushikishie mvua. Haikuchukua muda, aliweka mkono chini, mvua ikaja usiku. Muhammad Munkadir akataka kujua huyu ni siri gani baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoka yule mtu usiku. Muhammad ibn Munkadir akaacha kila kitu, akamfuata kwa nyuma mpaka akajua ameingia wapi, nyumba gani, akaona nyumba yake pale.
Akaenda zake msikitini. Ilipofika mchana akatoka akataka kuona ile nyumba ilikuwa ni ya nani, ajuane na mwenyewe, amwambie alikuwa na siri gani baina yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ilipofika mchana, alipofika pale nyumbani, akawa ni mwenye kuona yule mwenye hiyo nyumba alikuwa na duka pale nje, kazi yake ni kutengeneza vyuma na kupiga. Lakini akashindwa kuamini kwamba huyu ndo yule alikuwa. Lakini akiangalia ile mwili na vile ilivyo, akasema ni yule yule. Akaja akamwambia mimi ni fulani. Akamwambia nakujua Sheikh, niambie nikuhudumieje? Akamwambia mimi nilikuwa msikitini jana usiku, ukaja ukaswali raka mbili ukamwomba Mwenyezi Mungu, na sote tumeomba Mwenyezi Mungu hatukushukishiwa mvua, lakini wewe saa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu alileta mvua. Ukasema ya Rabb, kwa haki iliyokuwa juu yetu kuna siri baina mimi na wewe, wajua nimefanya, na kuomba ya Rabbi ni tushukishie mvua. Mwenyezi Mungu akashukisha mvua. Nataka uniambie hiyo siri ni nini? Yule mtu akakasirika sana, akamwambia wewe mbona ufuatiliza mambo yangu? Akamwambia mimi nataka kheri, nataka tu kujua hiyo siri. Akamwambia kesho rudi hapa, kesho rudi hapa. Akaenda zake. Na imam kama sijakosea ni Muhammad al-Munkadir, kama sijakosea. The next day alipofika pale, akawa ni mwenye kwenda pale, akibisha hodi, hakuna mtu, mwenye nyumba amehama. Akauliza wale majirani, yuko wapi huyu? Asema kuna mtu amekuja amemudhi, amekuja kaniaga, ameenda zake, na haikujulikana siri yake. Sasa ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kutukuza watu kwa sababu ya vile walivyo, kwa sababu ya vyeo vyao, kwa sababu ya ilmu yao, kwa sababu ya mali waliokuwa nayo, kwa sababu ya sura au mwili Mwenyezi Mungu aliyopatia, ikiwa mizani ya kupima watu itakuwa hivyo, tutapoteza mambo mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, rubba ash'athu aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarrah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu mkiwaangalia vile walivyo, nyele zao haiko sawa, imejaa vumbi, nyele zao hazijachanwa vizuri, na mwili wao vumbi, miguu yao ukiangalia, madfu'un bil abwab, bimaana si watu wa kukaribishwa. Kukiwa na harusi, si wale watu ambao wanaotafutwa, tuko na harusi lazima uje harusi yangu. Kuna watu, baadhi ya watu wanatukuzwa, wanasikia raha fulani akija harusi yake, ama akiwa na jambo lake yuapenda fulani ashiriki. Lakini huyu si mtu wa kuitwa, bali yusahaulika. Bali inafika wakati watu yule yapita, funga funga mlango, madfu'un bil abwab. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Law aqsama ala Allahi la abara. Ni watu ambao lau tungejua vile ile cheo Mwenyezi Mungu amewaweka, ni watu ambao wakisema jambo Mwenyezi Mungu huwafanyia kila kitu. Wallahi ya Rab, utatushukishia mvua, Mwenyezi Mungu atakubali kwa hiyo kiapo chao, atawashukishia. Ni watu ambao wakimapia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwatimizia kiapo chao. Sasa hizi kuna corona, watu wanaogopa kama tutaenda haji ama umra au vipi. Akisema wallahi mimi nitakwenda haji, Mwenyezi Mungu atamwezesha. Kuna watu wamefika daraja hiyo, lakini the problem is hatujui ni nani. Bali saa zingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huenda ni mtu ambaye si wa kukaribishwa. Kwa hivyo mahali shahid ni kwamba tusiwe ni wenye kuona kwamba fulani dua zake hazitatufaa. Mtu yote akikuombea wewe pokea, kwa sababu dua ya mtu mwenye kukubaliwa hujui. Baada hapo Nabillahi Yahya na Isa alayhi salam wakamwombea dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali yeye ni mbora, yeye ndo mbora wao. Qala thumma urija bina ila samai thalitha, tukatoka mbingu ya pili tukaja mpaka mbingu ya kwanza. Ilikuwa dunia mbingu ya kwanza, wakakaa wakakutana na Nabillahi Adam. Wakaja mbingu ya pili, wakafunguliwa Jibril alayhi salam na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakakutana na Nabillahi Isa na Yahya. Asema thumma urija bina ila samai thalitha, tukafika mbingu ya tatu. Tulipofika, qala faqila man anta, Jibril akaomba ruhusa kabisha. Fastaftaha lan Jibril akaomba kufunguliwa, akaulizwa maswali yale yale na wale ambao malaika ambao wanaochunga mbingu ya tatu. Faqila man anta, wewe ni nani? Yale yale. Qala Jibril. Wa man ma'ak, nani yuko na wewe? Qala Muhammad. Faqila waqad ursila ilayhi, je ameitwa? Qala na'am. Kisha anafunguliwa, marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, tumpokea vizuri, ni mgeni wa ajabu wa khair aliyetukujia na kututembelea. Qala Rasul sallam alipofika pale, fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya pili. Tumetoka kwa Nabillahi Yahya na Isa tukaja mpaka mbingu ya tatu. Tulipofunguliwa tukija pale na kutana na mtume mwingine. Fafutiha lana fa idha ana bi Yusuf alayhi salam, nakutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam. Qala Jibril, sasa hakujua, lakini Mtume salam aliona jambo la ajabu kuhusiana na huyu ambaye aliyekutana naye. Qala hadha Yusuf fasallim alayhi, Jibril akamwambia huyu ni Yusuf, msalimie. Fasallamtu alayhi, asema nikamsalimia Yusuf alayhi salam. Faradda salam, akarudisha ile salamu na kuipokea vizuri. Thumma qala, kisha akasema Yusuf amwambia Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, marhaban bil akhi salih wan nabiy salih wadaa li bikhair, kanipokea vizuri akaniambia karibu ndugu uliyekuwa mwema, mtume uliyekuwa mwema. Wadaa li bikhair, na kumwombea Mtume sallam khair. Kisha Mtume sallam asema alipomwona Nabillahi Yusuf aliona jambo la ajabu. Qala yaqulu Rasul sallam fa idha huwa qad u'tiya shatra alhusni, amepewa nusu ya uzuri. Yani duniani ukiona watu wana sura nzuri, ikiwa sura nzuri ni au uzuri wa kuvutia ni kipande kimoja, watu wote duniani uzuri waliokuwa nao katika uso zao ukizileta pamoja ni nusu, na nusu nyingine yote amepewa ni nani? Jibril afwan Yusuf alayhi salam. Ndio maana Nabillahi Yusuf alayhi salam alipata fitna na mitihani na uso nzuri ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia, mpaka mwanamke Al-Aziz, mwanamke wa yule kiongozi, akamtaka Nabillahi Yusuf kwa maovu na akamkataa. Kisha watu wakaanza kumlaumu, wanawake wakaanza kumlaumu, wakamwambia mwangalie mwanamke wa prime minister, wa kiongozi, atamani mfanyikazi wake, kijana wake mdogo, vipi? Lakini huu mwanamke akasema, nyinyi hamjamuona Yusuf, lau mungemuona hamngenilaumu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kisa cha huyu mwanamke, akaja akapatia matunda na visu. Kisha katika hali kama hiyo, ili hali amewalika, wamekaa wanawake huko wanawake huko, wakiwa ni wenye kukatakata, akawaletea matunda na visu. Waqalat ikhruj alayhin, akaambia Nabillahi Yusuf, toka wakuone. Sasa akafanya kusudi Nabillahi Yusuf atembee from one point to another, na katika hali ya kutembea wote ukapigwa na mshangao na butwa, wakawa wanakata ile tunda mpaka wamefika mwisho kukata ile maganda. Sasa wanakata mkono wao without them knowing, wanachambua chambua, wakichambua sasa wanachambua ngozi yao. Yani saa zingine mtu anaweza kuwa in shock mpaka anapata maumivu na hajui. Tapatia mfano leo, ikiwa mtu anatembea katika mahali miti akaona mbwa anamfukuza, mwanzo kama hujui kukimbia siku hiyo utajua kukimbia, na kama ukiona mti hujui kupanda siku hiyo utajua kupanda. Utashangaa umetoa wapi the adrenaline katika mwili hujijui.
So unaenda unaruka fence, mbwa anakufuata mpaka unapanda mti, baadaye akienda ukishuka ndo anza kuona umejikatakata, ndo unaanza kusikia uchungu. So hivyo ndo ilivyo. Saa zingine akili ikishughulika hata haijui, haihisi maumivu. Sasa akili ile imeshughulishwa na kuangalia na kumwona Nabillahi Yusuf mpaka wale wanawake wanajikata na akili haiko hapo. Qalat ikhruj alayhin falamma ra'aynahu akbarna, wakawa ni wenye kuona kwamba ni jambo kubwa. Waqatta'na aydiyahun, wakawa ni wenye kukata mikono yao na vidole vao. Waqulna hasha lillah ma hadha bashara, huyu haizi kuwa mwanadamu. In hadha illa malakun karim, huyu aliyekuja ni malaika. Sasa Nabillahi Yusuf alayhi salam u'tiya shatru alhusn, amepewa nusu ya uzuri. Qala, mbingu ya kwanza dunia, mbingu ya kwanza Nabillahi Adam, ya pili Nabillahi Isa Yahya, ya tatu Nabillahi Yusuf. Kisha wakaamua kwenda ya nne. Walipofika ya nne mambo ni yale yale. Thumma urija bina ila samai rabia fastaftaha Jibril, Jibril akaomba ruhusa kufunguliwa. Man ant? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad. Waqad ursila ilayhi? Qala na'am. Marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya nne. Tulipofunguliwa nikamwona mtu simjui, lakini ni mtume. Mtume gani? Fa idha ana bi Idris alayhi salam, Nabillahi Idris alayhi salam. Jibril kama kawaida akamwambia hadha Idris fasallim alayhi, fasallamtu alayhi. Yani katika adabu tupata, ikiwa unaenda na mtu mahali na wewe unajulikana na unajua watu na mwenzako hajui watu, katika adabu ni kufanya introduction. Si watu wafanye vitu vao na waende na watu umewakutanisha, hajui umempelekea nani. Amwambie huyu ni ndugu yangu fulani na wewe fulani, do the introduction. Qala faradda alayya, akawa ni mwenye kupokea salamu. Hadha Idris fasallim alayhi, fasallamtu alayhi. Faradda alayya, akapokea ile. Thumma qala, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih wa daa li bi khair, na akawa ni mwenye kuniombea. Na Jibril alayhi salam, afwan Idris alayhi salam, kisa yake au kisa chake ni cha kustaajabisha. Ulama wamekhtalifiana kama hii kisa ni ukweli ama si ukweli, na imekuwaje Nabillahi Idris yuko mbingu ya nne. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thumma qala Rasul sallallahu alayhi wasallam Idris wa rafa'nahu makanan aliyya, Mwenyezi Mungu asema tumempatia sehemu ya juu. Na hii ni katika aya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ulama wanasema japokuwa wamekhtalifiana kwamba Nabillahi Idris alipelekwa juu mbinguni, lakini alikataa kurudi chini. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema rafa'nahu makanan aliyya. Katika visa ambavyo husemekana lakini hatuna, ni katika Israiliyat husemekana lakini hatuna hadithi sahihi, ni kwamba alienda juu akaacha kiatu chake, akarudishwa chini duniani, akasema nimesahau kiatu changu juu. Akaambiwa, akasema nataka kurudi nikachukua mwenyewe. Alipofika pale akasema sitaki kurudi, ndo ikakuja warafa'nahu makanan aliyya. Hii ni katika visa, lakini sijaona mpaka sasa hadith sahihi yenye kubainisha hii kisa. Baada hapo mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Nabillahi Idris wakaenda mpaka mbingu ya tano. Qala thumma urija bina ila as-samai al-khamisa fastaftaha Jibril, Jibril akaomba ruhusa. Faqila man ant, wewe ni nani? Faqala Jibril. Waqila man ma'ak, uko pamoja na nani? Qala Muhammad.
Waqad ursila ilayhi, je, ameitwa huyu? Umeambiwa umlete? Qala na'am, marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa. Walipofika mbingu ya tano, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya tano, tukaingia. Tulipoingia katika mbingu ya tano, nakutana na mtu, fa idha ana biharun alayhi salam, nakutana na Nabillahi Harun alayhi salam. Jibril akamwambia, hadha Harun fasallim alayhi, huyu unayemwona ni Harun ndugu yake Musa, fasallim alayhi, nenda ukamsalimia. Qala fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faradda alayhi salam, akairudisha ile salamu, akairudisha bimaana alipokea vizuri na kumjibu vizuri, sikuirudisha kumwambia sitaki. Faradda alayhi salam waqala, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabiy salih wadaa li bi khair, akawa ni mwenye kumwombea. Katika hadithi nyingine Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema fa idha fiha kahlun abyadhu ar-ra'si wal lihya, nikamwona mtu ambaye kidogo ameanza kupata kuingia utu uzima. Kahlun ni mtu akishapita miaka 40 kwenda juu, sheikhuha, akishaanza kuzeeka kuelekea juu. Asema alikuwa na madevu yake yote ni nyeupe na nyele yake yote ni nyeupe. Kahlun abyadhu ar-ra'si wal lihya, madevu yote yake ni meupe na kichwa ni nyeupe. Lam ara kahlan ajmalu min, asema sijai kuona mtu mzee mwenye sura nzuri kuliko yeye. Faqultu man hadha, nikamuuliza Jibril, man hadha ya Jibril? Faqala hadha almuhabbibu fi qaumi, huyu ni yule ambaye alikuwa akipendwa na watu wake, Harun alayhi assalam. Baada mbingu ya tano kukutana na Nabii Harun na akamwombea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala thumma urija bina ila samai sadisa, tukabebwa mpaka mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril alayhi salam, akakutana na Jibril alayhi salam. Jibril akaomba ruhusa vile vile, man anta? Qala Jibril. Wa qila man ma'ak? Qala Muhammad. Waqad ursila ilayhi? Qala na'am. Qala qila marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam fafutiha lana, tukafunguliwa tukaingia. Mbingu ya ngapi hiyo? Ya sita, sio? Dunia, mbingu ya kwanza Nabillahi Adam, mbingu ya pili Nabillahi Yahya na Isa na Yahya, mbingu ya tatu Nabillahi Yusuf, akafungula mbingu ya nne Idris alayhi salam, mbingu ya tano Harun, mbingu ya sita Musa. Tuko hapa mbingu ya sita. Akifunguliwa asema fafutiha lana fa idha ana bi Musa alayhi salam. Qala Jibril alayhi salam lirrasul sallallahu alayhi wasallam hadha Musa fasallim alayhi, huyu ni Musa, salimie. Qala fasallamtu alayhi faradda salam, nikamsalimia akapokea salam. Waqala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih. Kisha alipokuwa katika hali kama ile Mtume sallam akasifu hali ya Musa vile alivyo, kama alivyomsifu Nabillahi Harun alayhi salam na Nabillahi Yahya na Nabillahi afwan Nabillahi Yusuf alayhi salam. Wasafa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Musa alayhi salam, faqala, kaanza kumsifu akasema, marartu, nilipitia, lailata usriya bi, usiku niliyopelekwa safari yangu ya usiku, ala Musa ibn Imran alayhi salam, nikampitia mbele ya Musa ibn Imran alayhi salam. Nilipokutana naye, rajulun adama, adama bimaana sumratun shadida. Nabillahi Musa alayhi salam ni mtu alikuwa na hali ya maji ya kunde. Maji ya kunde mwajua sio? Hamjui. Brown, chocolate brown, chocolate, dark chocolate brown.
maji ya kunde, sumra shadida ya hali ya juu. Asema tiwali ja'din, asema ama alja'd fi sifati Musa, alikuwa na mwili mkubwa, kadhalika nyele yake. Akasema kaannahu min rijalin shanu'ata, na hiyo inamaanisha shanu'ata fi qabilati ma'rufa, kuna kabila inajulikana kwa jina hilo. Sasa alikuwa ni mrefu, mwenye mwili, mwenye nguvu, alikuwa shadid sumra, maji ya kunde, au kwa lugha yetu English version wanasema brown, chocolate brown. Kadhalika alikuwa na nyele iliyokuwa hivyo, juudatu sha'ra. Kisha alipomsifu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukampita Nabillahi Musa alayhi salam, tukaamua kwenda mbingu ya saba. Na nilipoanza safari kuelekea mbingu ya saba, Jibril amenishika mkono, twende. Nilipompita tu, falamma tajawaztuhu baka, Nabillahi Musa akaanza kulia. Faqila lahu ma yubkik, akaulizwa kwa nini walia, why you crying? Qala abki, nalia, lianna ghulaman bu'itha ba'di, kwa sababu kuna watu, kuna kijana ambaye alitumilizwa baada yangu. Yadkhulu aljanna min ummati akthar mimman yadkhuluha min ummati, watu wake wataingia peponi zaidi kuliko watu wangu. Yani mimi hakuna mtume alikuwa amenishinda, mimi ndo nilikuwa na wafuasi wengi, umma wangu mimi ndo nimeleta watu wengi katika janna. Lakini alipokuja huyu kijana, kwa nini anamuita kijana? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda Isra wal Mi'raj alikuwa na miaka 50. He was 50 au 53, he was 50. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Mi'raj alikuwa na miaka 50. Na zama ya Nabillahi Musa husemekana walikuwa wakiishi miaka 300. Na Nabillahi Nuh aliishi miaka mingapi? Naam, aliishi 950. Alfa sanatin illa 50, ilivyokuja katika Qur'ani suratul Ankabut, alfa sanatin illa 50 ama, miaka 90, miaka 950 alikuwa akifanya da'wa. Sasa katika hiyo miaka yote, kisha kuja Mtume Muhammad na miaka 50 na ana watu wengi. Sasa utafahamu kwa nini Nabillahi Musa alisema kijana, ghulaman. Sisi kwa lugha yetu ghulam, ummatu Muhammad, ghulam ni mtu ambaye ana miaka 7 mpaka 10. 7 years, 10 years, 11, 13, 15, tunaita ghulam. Miaka 8, 9, 11. Sasa lakini Nabillahi Musa yomuita Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 50 ghulam. Ukiulizwa kwa nini? Kwa sababu wao waliishi miaka 300, 900. Sasa ndio maana leo nasema kijana mdogo amekuja amenishinda. Lianna ghulaman bu'itha ba'di, kijana mdogo aliyekuja baada yangu akafanywa mtume. Yadkhulu aljanna min ummatihi, wataingia watu katika janna wengi watakaokuwa ni katika watu wa janna, ni katika umma wake. Akthara mimman yadkhuluha min ummati, wengi kuliko wale ambao wataingia katika umma wangu. Sasa mwingine atasema hii ni uhasidi. Si uhasidi, hii ni katika wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu wanashindana katika khairi. Tayib, hadithi imekuja kubainisha hii hadithi yatuonesha kwamba watu wengi katika janna watakuwa katika ummatu Muhammad, Allahumma ja'alna minhum. Lakini hadithi nyingine imekuja kubainisha ni kiasi gani, what percentage wataingia janna katika ummatu Muhammad. Naam, thuluthain, 2/3 ya watu wa janna. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza masahaba, muonaje mkue katika watu wa janna Ummatu Muhammad wakuwe robo. Wakasema Allahu akbar. Akasema how about a third? Tuongeze robo ni 25%. Uonaje wakikuwa thuluth, a third, 33%? Wakasema Allahu akbar. Uonaje wakuwe nisf, nusu, 50%? Wakasema Allahu akbar. Waonaje wakuwe thuluthain, two thirds, yani 66% ya watu wa janna ni ummatu Muhammad, the rest ni katika ummatu ya Musa na Isa na Harun na wengine. Akasema Allahu akbar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wakiingia janna wataingia kundi 120, saf 120. Saf 120, 80 ni ummatu Muhammad, 40 ni umma zingine. Kwa hivyo tumebahatika kwa ummatu Muhammad, sio? Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuingie peponi inshallah. Wakapita wakaelekea safari yao mbingu ya saba. Thumma uruja bina ila samai sabiha fastaftaha Jibril alayhi salam. Mbingu ya saba Jibril akaomba kufunguliwa, akaulizwa maswali yale yale, man anta, wewe ni nani? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak, uko pamoja na nani? Qala Muhammad. Waqad ursila ilayhi, je, ameitwa huyu? Umeambiwa umlete? Qala na'am. Qala marhaban bi fa ni'ma almaji'u jaa. Sasa Mtume sallam akapokewa vizuri. Qala fafutiha lana, tukaingia mbingu ya saba. Mbingu ya saba kuna nyumba ya ibada maarufu. Kama hapa duniani kuna nyumba ambayo tunakusudia kufanya ibada. Nyumba gani hiyo? Naam. Lakini kuna nyumba maalum special hapa duniani, watu wote duniani wanaambia waende wapi? Al-Haram, Al-Kaaba, sio? Kadhalika mbinguni kuna nyumba maalum. Kadhalika mbinguni kuna nyumba maalum. Kama vile sisi duniani tuambia twendeni tukakusudia ile nyumba. Maana ya haj katika lugha ya Kiarabu asili yake ni qasd, kuikusudia. Sasa hapa tumeambiwa tufanye haj, tuikusudie nyumba ya Allah. Lugha asili yake maana alhaj ni alqasd, kuikusudia, kuilenga, tuelekee nyumba ya Allah. Sasa huko pia kuna nyumba kama Al-Kaaba, lakini haitwi Al-Kaaba, inaitwa Baitul Ma'mur. Inaitwa Baitul Ma'mur. Umeisikia katika Qur'an, sio? Wal Baitul Ma'mur. Hii Baitul Ma'mur malaika huambiwa hufanya ibada, kama vile sisi duniani tunaenda kwa Al-Kaaba, malaika huambiwa uende katika Baitul Ma'mur wakafanya ibada, wakafanya tawaf. Sasa hii Baitul Ma'mur iko katika mbingu ya saba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia mbingu ya saba yuoneshwa Baitul Ma'mur, ni kama vile Al-Kaaba yao kule juu. Na hii Baitul Ma'mur subhanallah imeambatana na Al-Kaaba, yani Al-Kaaba straight, ukienda straight line mpaka juu mpaka juu mbingu ya saba, it's aligned, imeambatana na Baitul Ma'mur. Ahbabi fillah, alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam yaona malaika, lakini akamwona mwanadamu mwenzake. Huu mwanadamu mwenzake ni nani? Ni Ibrahim alayhi salam. Qala fafutiha lana fa idha ana bi Ibrahim alayhi salam, namwona Ibrahim alayhi salam musnidan, ameegea dhahrahu ila Bait al-Ma'mur, yani kama ile nyumba al-Kaaba Bait al-Ma'mur, ameweka mgongo wake ametegemea na kuegea. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak, na katika hii nyumba wanaingia kila siku malaika 70,000 kufanya ibada. La yauduna ilaiha, na hao malaika 70,000 hawawahi kurudi tena. Inakuonesha malaika wako wangapi? Yani every day wanaingia malaika 70,000, na ukipewa hiyo fursa moja hakuna tena, ndo kwisha.
Wanaingia wengine fresh, wanaingia wengine fresh. Yani Jibril amewahi kuingia pale mara moja, hajawahi kuingia tena. Israfil ameingia pale, hajawahi kuingia tena. Sasa you can imagine, na every day wamepewa slot malaika 70,000 waingie wafanya ibada na hakuna kurudi tena. La yauduna ilayhi, hawarudi tena huko. Qala wa idh huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak la yauduna ilayha. Sasa Mtume sallam anamwona mwanadamu mwenzake yuko pale, lakini hamjui ni nani. Jibril akamwambia hadha abuk Ibrahim alayhi salam fasallim alayhi, akamwambia huu ni babako Ibrahim alayhi salam, nenda ukamsalimia. Kwa nini babake? Kwa sababu ukirudi katika jina ya Mtume, nasaba yake Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, ikifika mwisho inarudi mpaka kwa babake ni Ibrahim alayhi assalam kupitia Ismail. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona akafurahi, akamsalimia. Qala fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faradda alayya, akapokea. Thumma qala marhaba bil ibni salih. Wale wengine walikuwa wakisema akhu salih, ndugu mwema, lakini hapa Ibrahim alisema ibn salih, mtoto wangu mwema, wan nabii salih, na mtume alikuwa mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laqitu Ibrahim, nilikutana na Ibrahim lailata usriya bi, usiku wa safari ile ya usiku niliyofanya. Faqala, sasa Nabillahi Ibrahim alayhi salam akatutumia sisi ujumbe. Mko tayari kupokea? Mko tayari kupokea ama tufanye darsa ya kesho? Ujumbe kutoka Nabillahi Ibrahim kwetu sisi. Qala laqitu Ibrahim, nimekutana na Ibrahim alayhi salam lailata usriya bi, usiku niliyofanya safari, yani usiku wa Isra wal Mi'raj. Faqala, akasema Ibrahim, ya Muhammad, ewe Muhammad, aqri ummataka minni assalam, aqri ummataka minni assalam, naomba ufikishe salamu zangu kwa umma wako. Na Mtume ametufikishia salamu za Ibrahim, sio? Na sisi tutasemaje? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhbirhum, asema waambie, anna aljanna, kwamba katika janna ambaye mimi nimeona janna, tayyibatu turba adhbatu alma, janna mchanga wake ni mzuri, yani ukipanda kitu inamea haraka. Adhbatu almai, na maji yake ni matamu. Matamu bimaana maji ikiwafikia, ikiingia katika mimea ikiwa ni tamu, ile chakula inakuwa tamu. I don't know if you've noticed, kuna baadhi ya machungwa ni tamu kuliko zingine, kuna baadhi ya nanasi ni tamu kuliko zingine. Miongoni mwa sababu, wengine labda walitumia maji ya kisima, wengine walitumia fresh water. Sasa kulingana na ile maji, ile tunda inakuwa na ladha. Sasa mwambie janna, mwambie kwamba janna iko na mchanga mzuri na maji yake ni matamu. Now I want you to imagine this. I want you to imagine this. Wewe uko na mtu ambaye wampenda, ima babako ama babu yako au mwalimu wako au rafiki yako, na unajua ni mtu alikuwa akifanya khairi, kisha you have an opportunity kukutana naye, kuna fursa kukutana naye akiwa janna, kisha anakupatia message, ukitaka kufaulu fanya hivi na vile. Utasikiza husikizi? Naam jamaa, mtasikiza msikize? Wallahi tutasikiza. Sasa huyu ni Ibrahim alayhi salam, ametangulia, ametusalimia juu yake, he has a message for us. Asema janna nimeona mchanga wake, maji yake, wa annaha qai'an, na pia ni ardhi ambayo iko sawa, Ardhi yake iko sawa. Na mukitaka ardhi hiyo mupate khairi, mupande katika, ukiingia janna, wataka janna uliopewa sehemu yako iwe na miti na khairi zaidi. Wa anna ghirasaha, na ukitaka ufaulu katika hiyo janna, basi useme mambo manne au matano: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya mambo manne, rudia: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndio ujumbe kutoka Nabillahi Ibrahim alayhi salam kwetu sisi. Sasa wewe ukitaka kuingia peponi, rudia haya mambo manne whenever you are free. Wengine sisi tunasema baada sala peke yake. Ukisha swali dhuhur, asr, maghrib, isha, fajr, wasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini baada sala hatusemi tena. Au wengine wakilala wanasema subhanallah 33 times, alhamdulillah, adhkari ya usiku, lakini hawasemi tena. Lakini hii ndio ujumbe kutoka Nabillahi Ibrahim kwetu sisi, na wallahi tutafanya. Tuko tayari inshallah, sio? Tuko tayari inshallah. Tayib. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuoneshwa janna vile ilivyo baada ya kukutana na Nabillahi Ibrahim. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia mambo ya janna aliyoona, ulama wanaulizana, wanasema mitume ni wengi zaidi ya 100,000 na waliotajwa katika Qur'ani ni 25. Lakini kwa nini amekutana na hawa mitume wangapi? Amekutana na mitume wangapi? Wanane. Nabii Muhammad amekutana na mitume wangapi usiku wa Isra, usiku wa Mi'raj? Wanane, sio? Mbingu ya kwanza alikutana na Adam, mbingu ya pili akakutana na Isa na Yahya, mbingu ya tatu akakutana na Yusuf, mbingu ya nne akakutana na Idris, mbingu ya tano akakutana na Naam Harun alayhi salam, mbingu ya sita akakutana na Musa alayhi salam, mbingu ya saba akakutana na Ibrahim. Sasa ulama wakasema, why these 8 prophets? Kwa nini? Kwa nini Mtume sallam alikutanishwa na hawa mitume wanane na si wengine? Kwa nini hakukutana na Daud? Kwa nini hakukutana na Suleiman? Kwa nini hawa wanane? Kuna siri gani? Siri iko hapa. Ama mbingu ya kwanza alikutana na Adam alayhi salam, na katika mambo ambayo yalimpata Nabillahi Adam alayhi salam ni kwamba alifukuzwa janna, alitolewa janna. Na hii ni kumpatia ishara kwamba watu wako pia watakufukuza wapi? Mtume alifukuzwa wapi? Makka, sio? Akaelekea wapi? Madina. Ama kukutana na Nabillahi Isa na Yahya alayhi salam, Nabillahi Isa na Yahya walipata mateso kutokana na Mayahudi, bali Nabillahi Yahya alikatwa kichwa na Nabillahi Isa walitaka kumua, lakini Mwenyezi Mungu asema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Mwenyezi Mungu asema sikuwapatia fursa wamue, walimua Zakaria, walimua Yahya, walipotaka kumua Isa no, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu akampeleka Nabillahi Isa juu. Hivyo ndo Mayahudi walivyowafanya hawa mitume wawili, na hii ni kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda Madina utakutana na Mayahudi na wao pia watakusumbua hivyo hivyo. Bali walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na kabila tatu, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Na siku moja walimuita Mtume wakamwalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, wakamweka mahali karibu na nyumba, Kukawa na jiwe kubwa, wakawa wanaisukuma ile jiwe imwangukie Mtume sallam wammalize. Lakini Jibril alimwambia Mtume, akatoka kaenda zake. Wakamfanyia sihir Mtume sallam kama alivyofanya Labid ibn al-A'sam. Bali Mtume sallam walimwekea sumu katika vita vya Khaybar. Mwanamke Myahudi alimwekea sumu, Mtume sallam akala ile sumu. Bali katika sakaratul maut Mtume sallam alikuwa akisikia ile sumu na yuafa, asema nasikia ile sumu athari yake, na that is when he was dying. Sasa kukutana na Nabillahi Isa na Yahya, waliteswa na Mayahudi, Mayahudi walimsumbua, na wewe pia watakusumbua. Nafikiri mmeelewa hikma pale ilipo. Tayib. Ama kukutana na Nabillahi Yusuf alayhi salam, Yusuf alayhi salam, ulama anasema alipata tabu kutoka familia yake na ndugu zake. Kadhalika ewe Muhammad, watu wako Quraish watakusumbua na wakufukuze, kama vile Nabillahi Yusuf alivyosumbuliwa na watu wake na ndugu zake. Ama Nabillahi Idris alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpatia daraja ya juu, warafa'nahu makanan aliyya. Na wewe Muhammad pia sallallahu alayhi wasallam tutakupatia daraja ya juu. Ama hikma ya kutana na Harun alayhi salam, Nabillahi Harun alayhi salam watu wake walimuudhi. Nabillahi Harun alayhi salam watu wake walimuudhi, na katika hali ya kumuudhi walimtesa na yeye akastahimilia, kisha baadaye wakarudi nyuma wakampenda. Wakarudi nyuma wakafanya nini? Wakampenda. Kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteswa na watu wake, lakini baadaye walipoingia katika Uislamu walimpenda, sivyo? Kama ilivyokuwa Umar na Abu Sufyan na wengine na Khalid ibn al-Walid, lakini baadaye walipoingia katika Uislamu walirudi nyuma na kumpenda zaidi, kama vile Harun alivyokuwa akisumbuliwa na baadaye wakampenda. Ama Musa alayhi salam aliudhiwa sana na watu wake na kupata tabu. Kadhalika ewe Muhammad, hii ni ishara kwamba Nabillahi Muhammad wewe pia utapata kumaudhia kutoka watu wako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisumbuliwa na watu wake mpaka saa zingine akisema laqad udhiya Musa bi akthara min hadha fasabar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiambia Nabillahi Musa amepitia zaidi hapa akastahimilia, wacha na mimi pia nistahimilia, hii madogo. Pia kukutana na Ibrahim alayhi salam kuwa ni mwenye kuegemea katika Baitul Ma'mur, nyumba tukufu iliyokuwa mbinguni. Kumalizia kwake amemaliziwa na hiyo ya mwisho kwamba hiyo nyumba malaika wanafanya ibada, ni ishara kwamba na wewe jambo la mwisho utakalolifanya utaenda katika nyumba ya Al-Kaaba. Na baada hapo Mtume alipofanya hajjatul wida hakuishi ila few weeks, baadaye Mtume akaenda mbele haki. Hii ndio hikma iliyokuwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hiyo mbingu ya saba nikaingizwa katika janna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingizwa janna akaanza kuona mambo tofauti tofauti. Aliona nini katika janna? Inshallah tutaendelea katika darasa inayokuja kesho. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.